Serikali ya Marekani imeishauri Tanzania kuangalia upya sera za biashara na uwekezaji katika utekelezaji wake ili kufikia kwa vitendo sera ya nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 na kuvutia idadi kubwa ya wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchini humo ambao wako tayari kuja Tanzania kuwekeza katika viwanda na kufungua biashara kubwa. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Imetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu balozi wa Marekani Dr. Patterson katika mkutano wa mjadala wa biashara kati ya Tanzania na Marekani na kuhudhuriwa na wajumbe kutoka chemba ya wafanyabiashara wa Marekani nchini Tanzania pamoja na maafisa mbalimbali wa serikali wanaosimamia biashara na uwekezaji.
Kwa Kiingereza tunasema walk the talk, kwa sababu kusema tu haisaidii. Walk the talk inamaanisha kubadiliko ya sera. Vinginevyo wawekezaji wanakwenda mahali pengine. Ninajiuliza, wafanya biashara ya Kimarekani, wawekezaji wa Kimarekani wanatafuta nini? Anachagua nchi gani? Anachagua nchi ambapo sheria wote uko wazi.
Mkutano huo wa mjadala wa kibiashara ulihudhuriwa pia na mawaziri watatu wakiwemo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa na waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, ambapo serikali imesisitiza utekelezaji wa ufutaji wa tozo 54 katika kuboresha mazingira ya biashara hapa nchini.
Na kupitia hayo pia, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara na wizara nyingine mbalimbali ambazo zimeguswa katika mamlaka zao mbalimbali za udhibiti, tunakuja pia na sheria ambayo itaweka utekelezaji kwa kiasi kikubwa kwa maeneo ambayo yalibainishwa katika mpango ule wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kupitia sheria moja.
Kwa hiyo pamoja na changamoto zote zilizopo, ni lazima ili wawekezaji waje, mambo yafuatayo nayo ni muhimu. Kupambana na rushwa. Nchi yote yenye rushwa haitavutia wawekezaji makini, watakuja wawekezaji wababaishaji. Na serikali hii imepambana na rushwa na inaendelea kupambana na rushwa bila tashwishwi, bila kupepesa macho. Lakini la pili kubwa kabisa ni kukusanya kodi. Hakuna faida ya kuwa na wawekezaji ambao hawachangi. Bila kodi hakuna maendeleo.
Pamoja na mambo mengine ambayo pata fursa kuweza kujadiliwa katika mkutano huu wa wafanyabiashara, lakini pia vivyo changamoto mbalimbali zimejitokeza ikiwa ni pamoja na sera kuweza kutolewa maoni jinsi gani kuweza kuboreshwa upya. Lakini nini mtazamo wa wafanyabiashara wa Tanzania kuhusiana na mkutano huu ambao unatija kwa lengo la kuweza kumaliza changamoto zilizopo katika biashara?
Nadhani ni mkutano mzuri na ndio maana mimi nimealikwa kuja kwenye mkutano huu, kwa sababu kwa sisi kama TPSF, pale panapokuwa na majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta ya binafsi, sisi kwetu hiyo ndio lengo hasa la kwa nini TPSF ipo. TPSF ipo kushabikia majadiliano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, kwa sababu tunaamini kwamba changamoto tulizonazo kwenye uchumi wetu zitatatuliwa kwa njia ya majadiliano.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, IT.